Yangu lakini alhamdulillah, Tashukuru.
Vipi na wewe? Salama. Khair, mashaallah.
Alhamdulillah, tunajuana kabla sijakuwa Abu Shuraim.
Kabisa. Mimi nakumbuka kitambo sana Kibokoni.
Kwa kumsomea mzee wangu alhamdulillah.
Mashaallah.
Nimeenda kumsomea mzee wake kule.
Kumbuka hiyo. Mashaallah. Vipi lakini?
Wallahi khair, tashukuru.
Inshallah khair. Furahi kuona.
Jazakallah khair.
Alhamdulillah.
Wallahi nimefurahi sana na Allah awajalie mengi zaidi.
Sote sote.
Amin, amin. Asante.
Na hapo nataka Allah kujalie uwe chairman Kenya nzima.
Amin, amin.
Inshallah. Khair.
Asante bwana. Inshallah. Tayari sio? Naam, Alamin.
Naam.
Labda uelezee ndugu zetu watazamaji watapendwa kuhusu mkutano huu ni wa nini?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Huu mkutano leo ni uanzilishi wa Iko Wapi Zamani. Hizi zilikuwa ni ndoto za ndugu yetu alioko Canada, Muhammad Basawad. I think alikuja na fikra hii ya ku revive mpira na akasema mwanzo ataanza na Iko Wapi Zamani, kuwahusisha na kuhamasisha wale waliocheza mpira katika 1950s, 60s, 70s na 80s, ambapo alifanya juhudi kubwa sana, na leo ndio rasmi kuwa kile cheti chao kimepatikana, na ni bahati mbaya kwa sababu yeye mwenyewe mwanzilishi hakuwahi kuja, lakini alikuwa kwa live kuwa ameona zile ndoto zake zote leo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu zimefanyika. Naam.
Nimekusikia pale ukigusia kuhusu suala la namna ya kuwachagua makochi, labda uelezee ndugu zetu watazamaji wapendwa wapate picha kamili.
Asante sana. Na unavyo kiserikali tumepatiwa mandate kama FKF to regulate football in Kenya. And I think the president of Mombasa County ni sisi, ambayo mimi sasa ndio chairman wa FKF. Ni wajibu wangu kuregulate na kuangalia kuwa watoto wetu ambao wanaopenda mpira, wazazi wetu wanaopenda mpira na wapeleka watoto kuwa wawe in the safe hands. Kwa hivyo sisi immediately inshallah, mwezi huu tutaanza rasmi kuwasajili makocha wote wanaowakochi watoto wadogo. Itakuwa ni mandate, ni lazima kuwa lazima uwe na certificate ya kutoka FKF.
Kwa nini iwe ni lazima?
Kwa sababu tumeona kuwa majanga yaliyotukusa hivi karibuni, yule coach Mbarak pamoja na yule wa Shaib wa Ganjoni, ni kuwa walikuja na mambo ya ulawiti, kuwadhulu na kuwafanyia khiana watoto wetu. Na sisi Mwenyezi Mungu ametujalia tumekaa kwenye chichiti, ni wajibu wetu ni kuzuia na ikiwezekana mambo kama haya yasifanyike tena. Na nataka kutoa tahadhari kubwa sana, ni kuwa mtoto ukimpeleka ujue unampeleka to the right person ambaye ana certificate ya FKF. Na vile vile nataka kutoa kuwa kwa wale ambao wameenda kotini kwa sababu ya kesi hii, wale majaji wachukue hatua kali sana ili vitendo kama hivi vikome kabisa katika mji wetu na Kenya nzima.
Okay, asante sana, barakallahu fik.
Asante, jazakallah khair.
Asante, alhamdulillah.
Asante.
Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, najua hupenda kujua yanayofanyika katika jiji letu la Mombasa na pwani kwa jumla, hususan ulioko nchi za nje. Ni kuwa alhamdulillah harakati zinaendelea za kupambana na maovu mbalimbali, kupambana na muhadharat, kupambana na mambo lawiti na kupambana na majanga mbalimbali. Wazee wetu, wakuu wa vyama mbalimbali wanajitahidi. Tukiona kuna kasoro zimetokezea, basi sisi tusione kuwa labda watu wamelala. Alhamdulillah, watu wako macho. Barakallahu fikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum.
Ala.
Kigogo. Kigogo kumbe kiko hapa hivi.
Bwana kule unaambia hakuna njia kuingia ndani. Wewe usikii.
Kwa nini?
Hakuna ruhusa kwenda kule.
Pole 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 pole. Pole. Vipi hali zenu lakini?
Alhamdulillah.
Mambo sawa? Mambo jambo lakini. Inshallah khair.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.